Kristo tumaini letu. Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenipaka mafuta na amenituma. Leo ni siku nzuri kwa watoto wetu ambao wanakuja kupata sakramenti ya kipaimara, ambayo ni sakramenti ya ukomavu. Ni sakramenti ya kuwatambua kwamba sasa wamefikia wakati ambapo polepole sasa wanaanza kuelewa imani yao, wanaanza kujitambua, wanaanza kuweza kujieleza na wanaweza kuanza kutenda. Hiyo ndiyo sakramenti ya kipaimara ambayo haisemi kwamba wameshakomaa, lakini wako mahali pazuri katika safari ya ukomavu. Na wakiwa katika safari hiyo ya ukomavu wanapata sakramenti ya kipaimara ambayo kama anavyosema leo Nabii Isaya, maneno yaliyorudiwa na Bwana wetu Yesu Kristo aliposoma kitabu kile kule Nazareti, na wenyewe sasa anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwaangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Na hawa watoto wetu watakuja kupakwa mafuta, mafuta matakatifu ya Krisma. Mafuta matakatifu ya Krisma ni mafuta muhimu sana, na yanafanya sakramenti, yanaweka alama ya kudumu. Mafuta ya Krisma tunayapaka wakati wa ubatizo, baada ya kumwagia maji kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, anapakwa mafuta ya Krisma, ikimaanisha kwamba sakramenti aliyoipata haitoki tena, ni ya kudumu, ni sakramenti ya kudumu. Hivyo anapakwa mafuta ya Krisma. Tunayapaka mafuta ya Krisma kwa sakramenti ya kipaimara, na kipaimara unaipata mara moja tu. Ubatizo, kipaimara, ufanye nini ufanye nini, haturudii. Hata ukikana dini, ukirudi tutakupokea, tutakupa adhabu, tutafanya nini, lakini hatukubatizi upya na wala hatukupi kipaimara tena, kwa sababu ni sakramenti unayokuwa nayo. Uende vizuri, uende vibaya, ukienda vizuri inakuwa ni kitu kinachokuletea maneema nyingi sana, na ukienda vibaya inakuwa ni alama ya laana. Na mafuta ya Krisma yanapakwa kwa mapadre viganjani anapopewa upadrisho, na upadrisho ni sakramenti ya kudumu. Hapewi upadrisho mara mbili mara tatu. Akisha upata na kaa nao, hata akienguka akiongoleka anaweza akatoka nje, lakini upadre anakwenda nao. Hata akisimamishwa asiweze kuutumia tena, lakini bado anabaki ni padre wa Bwana. Na vile vile ukiwa askofu, wanakumwagia mafuta hayo kichwani ili uweze kuwa na uwezo wa kubeba shida zote zitakazokuja, na hiyo ni sakramenti ya kudumu. Hivyo leo mnapokuwa kwa mafuta wa Bwana, maanake mnapata alama ya kudumu, alama isiyofutika. Na katika katedrali kama hii, kwa mfano altari hii imepakwa mafuta ya Krisma, maanake altari hii ni ya kudumu, hatuivunji, hatuichezei. Na kanisa hili imewekwa mishumaa 12, na katika kila mishumaa kuna msalaba ambao umepakwa mafuta ya Krisma. Maanake kesho hatuwezi kusema kanisa hili ngoja tuligeuze sasa tuanze kucheza dance. Hapana, hili ni kanisa. Tukitaka dance tujenge hall nyingine au mahali pengine. Maanake hili ni kanisa ambalo limepakwa mafuta ya Krisma, limepewa nguvu zake Roho Mtakatifu na mengine kama hayo. Hivyo na ninyi watoto wangu mtakuwa wapakwa mafuta wa Bwana. Mtakuwa wa nini? Wapakwa mafuta wa Bwana. Wa nani? Sijawasikia. Mtakuwa wa nani? Wapakwa mafuta wa Bwana. Na mnapokuwa wapakwa mafuta wa Bwana, maanake mnawekwa wakfu, mnakuwa watakatifu, mnawekwa wakfu, mnakuwa wateule wa Bwana, mnawekwa wakfu, mnaingia katika kundi special la Bwana wetu Yesu Kristo. Na kama unaingia katika kundi hilo special, lazima na wewe uonekane hivyo.
Jinsi leo mnavyoonekana vizuri katika uniformu yenu hiyo nyekundu ambayo ni uniformu ya damu ya Roho Mtakatifu ambayo ina msalaba kifuani, kwamba mmempokea Kristu aliyesulubiwa msalabani, na msalaba ndio alama yetu ya Ukristo. Vivyo hivyo na namna yenu. Jambo la kwanza ni sala. Lazima mtu muwe watu wa sala. Lazima muwe watu wa nini? Watu wa nini? Mbona siwasikii vijana wangu? Watoto wa nini? Aha, watoto wa sala. Msisahau sala zenu asubuhi. Unapoamka usali, hata kama una haraka namna gani, wala usema Baba yetu uliye mbinguni. Tuseme sote, Baba yetu uliye mbinguni, tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi wana. Kwa jina la Baba. Ehe, hivyo sala, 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 sala. Hivyo kila asubuhi unapoamka usali sala za asubuhi, lakini hata ukishindwa, walau Baba yetu uliye mbinguni, kabla hujatimka kwenda shule, kabla hujatumika kwenda mahali popote, ili kusudi uweke siku yako katika Bwana, uweke siku yako katika Kristo, uweke siku yako katika Mungu, na hapo maisha yako yatanyooka na siku yako itabarikiwa. Na katika siku hiyo unapokuja kufanya mambo ya maana, sali, wala ufanya ishara ya msalaba kabla ya kula, kabla ya kufanya kitu chochote. Wengine kabla ya kufanya mtihani, kabla ya kufanya ishara ya msalaba kwa jina la Baba, kwa jina na asante sana, naona mnaifanya vizuri, sio kupepesa pepesa tu, ni ishara ya msalaba, msalaba wa Bwana. Hivyo wana kipaimara, mnaokuja kupata kipaimara, jua kwamba jambo la kwanza muwe watu wa sala, na katika sala mtaweza kuendelea na mambo mengine yote. Mwenendo wenu mwema, maneno yenu mazuri, lugha yako iwe lugha safi, iwe lugha ya kistaarabu, iwe lugha ya kitakatifu, iwe lugha ya kitaua. Waseme huyu kijana huyu, mtoto huyu alipata sakramenti ya kipaimara. Ona anavyoongea vizuri kwa adabu. Hewala sio utumwa. Kuwa na adabu, na ukiwa na adabu maisha yako yatanyooka. Lakini ukifanya ngangari ngangari ya kipumbafu, na maisha yako yatakuwa kipumbafu kipumbafu. Tuko pamoja? Maisha yako, lugha yako iwe lugha safi, lugha ya adabu, lugha ya mwelekeo. Hiyo ndiyo kipaimara. Hizo ndizo mapaji yake Roho Mtakatifu. Na mwenendo wako uwe mwenendo mzuri. Hata na wale unaokwenda nao, uende na watu kampani yako au ndugu au rafiki zako, wawe rafiki mnaoelewana katika wema. Sio kwenda kwenye kikundi kibovubovu, sio kwenda kwenye kikundi kinachowapiza, kikundi chenye lugha chafu. Ukiona kikundi kimekuwa lugha chafu, epukana nao, kwa sababu watu wengine wanakuwa wazuri, wanaharibiwa na vikundi vibaya. Na ndugu wazazi, mkiona mtoto wako anaanza kwenda kwenye kikundi kibovubovu, chukua hatua mapema, la sivyo utakuja kushangaa. Wewe unamfundisha mambo mazuri, unamwelekeza mambo mazuri, lakini unakuta ameshakuwa, unakwambia mtoto wako tumemkuta kula na bugia madawa ya kulevya. Mtoto wangu, haiwezekani. Inawezekana, kwa sababu haukumfuatilia vikundi alivyokuwa anakwenda navyo. Na ndio sababu tunasisitiza na kwenda kwenye utoto mtakatifu. Unajua kule watawafundisha sisi ni wamisionari, sisi ni watu wa Mungu, Baba, Mwana, watawafundisha hayo, watashindana katika wema. Akae kwenye kikundi ambako kushindana kwao sio kushindana nani atabugia madawa magumu zaidi, nani ataweza kuvuta sigara vizuri zaidi, nani ataweza kunywa pombe nyingi zaidi, lakini watashindana nani atakuwa mwema zaidi, nani atafanya vizuri zaidi, nani ataenda vizuri zaidi shuleni, nani atashinda zaidi. Hiyo ndio kikundi tunachopaswa kuwa nacho, na ndivyo vikundi vya watoto tunavyopaswa kuvijenga.
Na tukijenga vikundi vile vya watoto wanaoshindana kwa wema, tunakuwa tumejenga familia nzuri, tumejenga jumuiya nzuri, tumejenga kanisa nzuri, kila kitu kitakuwa kizuri, kwa sababu tutakuwa na watu wenye dhamira, dhamira iliyo nzuri, dhamira iliyo safi. Hapo tutaweza kwenda mbele na tutaweza kufanikiwa. Na ndio sababu tunasisitiza kila wakati, wengine wakikua waende kwenye TYCS, wakienda mashuleni, waende kwenye vyama vingine vya kitume vinavyokwenda, lakini kuna vyama vingi sana, na wakiwa wakubwa zaidi watakwenda WAWATA chipukizi. Nadhani sijui kama kuna na wanaume chipukizi. Basi ili tuweze kwenda tuwaelekeze katika sehemu nzuri wanazokwenda, na hivyo watakuwa vizuri. Tutakuwa na watu wanaoelekea mahali panapohitajika. Hiyo ndiyo anayotuambia kwamba ni Mungu amenipaka mafuta na amenituma. Kanisa la Mungu linawatuma. Kanisa la Mungu linawatuma mwende kutenda mema na kueneza neno lake. Kama unataka kuwa mwema, lazima ueneze wema huo. Hauwezi kuwa mwema peke yako, unakuwa na mwema pamoja na wengine. Wema ni kama mshumaa, unapouwasha unawaka, lakini ukiwaka moja bado unakuwa ni giza. Lakini mkiwasha mishumaa mingi, mishumaa mingi hiyo mtakuwa na mwanga. Hata na mshumaa wako bahati mbaya ukizimia, utaweza kuchota moto kutoka kwa mshumaa mwingine. Hivyo na nyinyi watoto wangu, mufundishane. Ukiona mwenzako anafanya kitu ambacho hakicho, mwambie hapana, uliofanya sio nzuri, uliofanya sio nzuri. Tutakusema kwa mwalimu, tutakusema kwa wazazi, ili yeye ashtuke awe mwema. Hivyo na sisi tujitahidi kusaidiana katika wema, tusaidiane katika kutenda, tusaidiane kwa kuwasaidia na wengine ambao hawafanyi vizuri, nao waweze kufanya nini? Waweze kufuata mfano wetu na waweze kufanya vizuri. Hiyo ndio itawezekana. Kila mmoja na karama yake, hamfanani. Kama anavyotuambia Mtakatifu Paulo katika barua yake ya leo, anasema kwamba tuna karama mbalimbali na kila mtoto ana karama mbalimbali. Na hata siku moja usikate tamaa kwa sababu mwingine amepata hesabu kuzidi. Wewe utapata jiografia umzidi, au utapata historia umzidi, au utajua kupiga ngoma. Kila mmoja na karama yake, na karama, kila karama ni nzuri. Hivyo ni kazi yenu kuendeleza karama zenu, kujiendeleza. Unapokwenda shuleni uende umejikazia kwa mimi nitafanya ninachokiweza. Lakini ukisema mimi nimeshindwa siwezi, utashindwa kabisa. Lakini uwe na imani kwamba na wewe una uwezo, na wewe unaweza, karama yako unayo. Mungu anakupenda, Mungu amekupa mambo mengi sana. Na useme kwamba naweza, sema naweza. Amsha mkono, sema naweza. Zaidi naweza. Naweza. Na ukisema naweza, utaweza. Ukidhania kwamba hauwezi, hauwezi. Kila mara ujue ndani yako kwamba Mungu amekupa nguvu za kuweza, za kufanya vizuri, za kuendelea mbele. Hivyo kila mara sema mimi naweza. Mwingine ataweza mpira, mwingine ataweza mpira wa kikapu, mwingine ataweza kukimbia kuliko wengine. Kila mmoja na kipaji chake. Lakini kipaji chako hicho lazima ukipalilie na lazima ukiendeleze. Na kipaji hicho kikikua, kitakuwa kipaji kizuri sana kitakacho kukufaa maishani, kukufaa wewe na kuwafaa wengine. Hivyo tujue kwamba kila mmoja ana karama zake. Na wazazi hivyo tujue vile vile kwamba watoto wetu kila mmoja ana karama zake. Watoto wawili hawafanani, hata kama ni mapacha hawafanani kila kitu, kuna utofauti. Hivyo na wazazi na sisi tuone, tujifunze karama za watoto wetu ili tuzijue, ili tuziendeleze. Sio lazima kama wewe ni mfanyabiashara mzuri unataka mtoto wako aje ashike biashara yako, hivyo unamlazimisha awe mfanyabiashara. Wewe na yeye sio kipaji chake, yeye kipaji chake ni udaktari. Basi wewe kazana kazana na biashara yako, utajua mtakavyoenda. Sio lazima umlazimishe aje afanye biashara ambayo yeye mwenyewe kichwani mwake anataka kuwa injinia. Msaidie awe injinia, atakwenda vizuri na biashara yako Mungu atajua atakavyoiendelesha. Hivyo kila mara, kila sisi tusidhanie kwamba kila mara tukipata bahati akafuata nyayo zetu vizuri, Lakini asipofuata, mwache afuate nyayo zake, afuate roho yake, afuate wito wake, afuate pale alipoitiwa ili aweze kutimiliza na yeye kujitambua. Sio kuwa wewe namba B. Yeye ni yeye na wewe ni wewe, ili na yeye aweze kwenda mbali. Ndiye anatuambia Mtakatifu Paulo kwamba kila mmoja ana karama zake, na karama hizo lazima tufanye nini? Lazima tuziheshimu na lazima tuzisaidie. Tuwe walimu, tuwe wazazi, tuwe walezi, tusaidie karama zile, tuzichimbe. Ndio tunakuja kwa somo la Injili ambapo Bwana anaongelea juu ya yule aliyekwenda mpanzi. Alikwenda kupanda, na katika kupanda mbegu moja ikaanguka njiani, na ilipoanguka njiani ikakanyagwa, ikaenda ikaenda na ikaishia. Na sisi vile vile watoto wetu, kama mnakwenda na unakwenda shuleni, lakini badala ya kwenda shule unaanza kwenda na ile na lile na lile na lile, wewe ni kama mbegu iliyoanguka njiani. Shule itakushinda, maisha yatakushinda, na vyote vitakushinda. Ukiwa na kitu unachokifanya, endea kitu hicho hicho. Hicho hicho unachokifanya lazima ukazanie hicho hicho. Hivyo na sisi vile vile tutayarishe watoto wetu, tuwaelekeze wawe na kitu kimoja cha kufanya. Wanapofanya kitu wakazie kitu hicho hicho na waendee kitu hicho hicho, la sivyo watapotoka. Nyingine ilianguka kwenye miwa na miwa ikaota ikaisukuma sukuma, na watoto wetu hawa tunaweza kuwaangusha kwenye miwa. Mara nyingine inakuwa sisi watoto tunawafundisha mambo, lakini tunafanya kinyume kabisa anayofundishwa shuleni, anayofundishwa kanisani na anayoyaona nyumbani ni vitu viwili tofauti. Huyu atachomwa kama ile mbegu iliyoanguka kwenye miiba, kwa sababu mara kuna vile vya shuleni, mara kuna vile vya nyumbani ambapo nikakonyagi nika nini nika makelele ni maka. Sasa atafanya namna gani? Aende kule vya kanisani, aende makelele ya nyumbani, aone wana kelele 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 kelele, mara ngumi ngumi, mara nini. Sasa afanyeje mtoto? Afanyeje mtoto? Ataelekea wapi? Aseme niwe vipi? Niwe kama baba yangu. Baba yangu nani? Baba yangu anayejua kurusha ngumi. Basi naye utakuta anarusha ngumi kwa watoto wenzake. Nitakuwa kama mama yangu. Mama yangu gani? Mama yangu ambaye anasema kila jirani zake. Akija nyumbani anamsema jirani yule, anamsema jirani yule, anamsema jirani yule, anajua maovu yote ya majirani. Nitakuwa kama nani? Hivyo lazima na sisi tutoe mfano, tusije tukawaingiza kwenye miiba inayowachoma kutoka kila upande. Hapo tutakuwa kweli tumefanya nini? Tutakuwa tumefanya mambo mazuri. Kuna mbegu nyingine ilianguka kwenye mwamba, hakuna udongo, ikakauka. Ni mtoto anayekuja nyumbani anakuta au upendo haupo, sala hazimo. Tunamwambia usali, usali, usali. Akitaka kusali labda aende ajifiche kitandani asali peke yake, lakini baba mama hawasali hata siku moja. Kusema tusali hapana. Kama ni kula, kila mmoja akiingia ni karab, anapiga chakula. Sasa mtoto afanye nini? Anakauka, anakauka, hana kitu cha kufanya. Ninachotaka kusema hapa nawasema wazazi sasa, tuwe mfano, tuwe mfano kwa watoto wetu. Hakuna namna nyingine ya kupalilia shamba la watoto kama kuwa mfano. Maneno matupu hayasaidii sana. Mfano unasaidia zaidi kuliko maneno. Hiyo ndio sababu nasema watoto tuwape mfano sisi wenyewe. Maisha tunayotaka wawe na sisi tuyaishi. Wema tunaotaka wawe na sisi tuishi. Watajifunza zaidi kutoka kwa mifano yetu kuliko kutoka kwa maneno. Tuwaweke kwenye vikundi vizuri, kwenye mazingira mazuri, tujue wamekwenda wapi, wanachezea wapi, ili mazingira yale yaweze kuwajenga. Na huo ndio udongo mzuri, na hapo watazaa matunda mengi, mara wa 60, mara wa 80, mara wa 100. Watoto mpo? Tunawatakia kila la heri. Mungu ni mwema na kila wakati, na Mungu aliye mwema anawapenda na anataka mpate sakramenti ya kipaimara. Anataka mpate sakramenti ya kipaimara, na mkipata sakramenti ya kipaimara iwasaidie katika makuzi yenu, iwasaidie katika maisha yenu.
Sisi kwetu hapa inayobakia ni kuongeza miaka, na kadri unavyokuwa utaweza kusimamia ubatizo, utaweza kusimamia kipaimara, utaweza kushuhudia ndoa, na wewe ukioa unaweza kuoa au ukaolewa, au vizuri zaidi ukawa padri au sista. Yote hayo yanawezekana kwa sababu tumekupa uwezo katika sakramenti ya kipaimara, tumekupa nguvu zake Roho Mtakatifu. Nikimaliza mahubiri, jambo la kwanza mtakalolifanya ni kumkataa shetani. Mko tayari kumkataa shetani? Najua wengine mmebatizwa mkiwa wadogo. Nani wangapi walibatizwa kwa wadogo? Amsha mikono. Karibu naona karibu wote mlibatizwa mkiwa wadogo. Hivyo waliokuwa wanamkataa shetani ni wazazi wenu na wasimamizi wenu. Leo tunataka mkatae shetani. Nikisema unamkataa shetani, unajibu vizuri sana, namkataa. Sio tunamkataa, kila leo kila mmoja wa kwake, namkataa. Na nikisema unamkataa uamshe mkono, sawa? Simama tufanye mazoezi, sije tukagombana. Unamkataa shetani, mkono juu. Mnamkataa shetani na hila zake zote na madhambi yake yote na vishawishi vyake vyote na madawa yake ya kulevya na kupoteza kwake muda na uvivu wake na pombe yake na uvutaji wake sigara na uzururaji wake njiani na matusi yake kwa wazazi na kupigana na wenzangu na kusengenya wengine. Vizuri. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Mkono juu na sauti kali. Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi. Unasadiki kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mungu. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu mtakayempata leo. Mnasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, na maondoleo ya dhambi na ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Amina. Asante, keti. Hayo ni mazoezi, eh? Hayo ni mazoezi. Hivyo tukiwa altari tunafanya, msisahau, sawa? Tukiwa tunafanya msisahau kukataa shetani na vile vile kukiri imani yenu. Na katika kipaimara leo, wakati wa kipaimara, baada ya kukataa shetani na tukahakikisha kwamba mmekiri imani yenu, mtakuja hapa kupata kipaimara. Na naomba samani nikitibua, mtapanga mstari mmoja, mstari mmoja. Basi mtakuja mnajipanga hapa, nakuja mmoja mmoja, wapiga picha mtakaa sehemu ya kule, sio huko. Mstari mmoja mmoja nitakuwa nakuja, mna vikaratasi. Nitakuwa na padre hapa, atakuwa ananisomea jina lako. Nasema Andrea, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Unajibu Anastasia, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Nasema amani iwe nawe. Kusudi nitokane kwa amani kabisa, na usije ukashtuka, ili kusudi nini nihakikishe shetani tu tutaondoka na kupiga kofi. Amani iwe nawe. Kwa sababu ninyi ni watu wakubwa, kusudi basi ukae hapo hapo. Ukae, ukishalipata hapo kipaimara, alama kwamba kipaimara imefanya nini? Imekamilika, sawa? Mko tayari? Wapendwa wazazi, naomba tuendelee kuwaombea watoto wetu hawa ili waweze kupata mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Mapaji mangapi? Mapaji yataje mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Asante sana, nashukuru sana kwamba tuwapigie makofi jamani.
Naona makatekista walishaanza kupiga moyo moyo na gonga gonga kidogo, lakini hamna shida, viko sawa, mambo yote yako sawa. Tunakuja kuwaombea mapaji hayo saba ya Roho Mtakatifu, na ninyi wazazi na sisi na mapadri sisi hapa na washukuru, tunaendelea kuwaombea ili mapaji ya Roho Mtakatifu yawashukie na muweze kuwa imara katika makuzi yenu na katika maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo.